Naam, karibu tena mtazamaji. Rais Uhuru Kenyatta amefungua rasmi uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi leo adhuhuri.
Na Rais akiandamana na waziri wa michezo Amina Mohamed na katibu wa wizara ya michezo Joe Kudo walizuru uwanja huo ambao ulikuwa umefungwa kwa miaka 4.
Uwanja huo ulifungwa ili kufanyiwa ukarabati kabla maandalizi ya mashindano ya CHAN.
Lakini ukosefu wa fedha ulisitisha kazi kwa muda kabla ya kuanza upya tena mwezi Februari mwaka huu.
Uwanja huu uko tayari kuandaliwa mashindano ya kandanda, raga na pia riadha.
This improvement or improvement of Nyayo Stadium is the result of works that began in the year 2017. And today, as we have been told, we stand in a stadium that is more fit for purpose and more suitable for our sporting heroes to showcase their excellence.